Naam, mpenzi msikilizaji, kama ilivyo ada kwa Wabebe TV, hapa nimeshadunda katika kinyozi kimoja ambacho kinapatikana katika soko la Shikulu ambalo linapatikana katika eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, na hapa tumeweza kumpata kinyozi mmoja aweze kutueleza kazi na umuhimu wa kazi hii. Amejituma kwa kazi na bado ni kijana, lakini kazi yake anafanya kwa ufasaha. Hebu tuanze bro, kwa majina, unaitwa nani, watokea wapi na kazi yako ni nini haswa?
Mi nashukuru mtangazaji mwenzangu.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Eugene na nimefanya hapa kwa muda wa miezi 6.
Yes. Yes.
Kazi nafanya kwa njia mzuri, lakini sasa changamoto inanipata, maana watu hawakuji kunyoa sana sana, alafu bei ya mashini wanauza kwa bei ghali sana, mtu wangu.
Naam. Eh.
Sasa tunashangaa sana, sijui kazi itakuwaje, lakini tunang'ang'ana tu.
Naam.
Ngaje kazi inaendelea vizuri, mi nashukuru.
Mm.
Ngaje sasa kitu moja tu yenye ningependa kuomba serikali, maana hii county government of Kakamega tulikuwa tunaomba hiyo permit wapunguze angalau pesa tuweze kufanya kazi yetu kwa ufasihi mzuri.
Hebu tueleze kwa dhahiri kuwa umesema permit wana kukata shilingi ngapi kama wewe mwana kinyozi?
Ya, mimi kama mwana kinyozi wananikata shilingi 3,200, na ningependa kuambia serikali kinyozi hiki akiingizi pesa sana. Sasa nilikuwa naomba wapunguze hiyo permit, hiyo pesa angalabu wafanye hata 1,500.
Naam.
Yeah.
Na staili gani ambazo unanyoa katika kinyozi hiki?
Mi napenda style ngaje ziko hapa. Customer akikuja anachagua style anataka na mnyoa.
Naam.
Yeah.
Ndugu brother mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, jua kwamba ni Wabebe TV na ni wako Profesa Mahmud Mohamed, nyuma ya kamera ni Alfredo the Supremus Master. Tukutane tena katika mahojiano mengine, usikae mbali. Pale YouTube tupate @WabebeTV. Ni wako Profesa, bye bye.
Like.